Rais wa nchi katangaza katika masuala ya uchumi wa buluu.
Mweza mkafanya kitu pengine kinaweza kikanufaisha jamii mzima, lakini pia kuna wengine wakachukia.
Mtazamaji wa VOP TV, bila shaka utaungana nami kwenye ule usemi maarufu usemao mtaji wa maskini ni nguvu zake mwenyewe. Na hivyo basi leo hii tutaangalia msemo huu unavyoakisi maisha ya vijana walio wengi ambao hutumia nguvu zao kama mtaji wa kujiendeleza kimaisha. Na leo hii basi tupo katika kijiji cha Kukuu kilichopo wilaya ya Mkoani, mkoa wa Kusini Pemba, kijiji ambacho kipo pembezoni kabisa mwa bahari ya Hindi, na shughuli kubwa kijijini hapo ni pamoja na uvuvi na kilimo. Hapa ni Makaani, ni sehemu ambayo ushirika wa vijana takribani 13 hufanya shughuli zao za kufuga samaki, na hii ni moja ya mikakati ambayo wamejiwekea katika kijiji hicho katika kuwainua vijana hao ili kuweza kujiajiri wenyewe. Lakini hii pia inaendana na sera ya Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi ya uchumi wa bluu.
Hii ni ushirika, tulianza ushirika na ushirika wenyewe ni watu wasiopungua 13. Huu unafika mwaka. Uongozi wa kikundi chetu upo kamili. Kuna katibu, kuna mwenyekiti, kuna mshika fedha, kuna mtunza kumbukumbu, mahesabu na wanaofuatia tena kila mmoja na kazi yake, ujumbe. Aliyefikiria wazo hili ni mmoja wetu ambaye kwa ni Bwana Haji Ali Hamadi, ni ndugu yetu, ni ndugu yangu mimi. Baada ya kusikia rais wa nchi anatangaza katika uchumi wa buluu, kwa hiyo akaona hii ni fursa na akabuni yale masuala kupitia fursa hizi, akatufuata sie wenzake kama kikundi, na yeye akatuambia, bwana, rais wa nchi katangaza katika masuala ya uchumi wa buluu ukiwemo ufugaji wa mazao mbalimbali ya bahari, wakiwemo samaki, kamba, chaza, majongoo na viumbe wengi tu wa baharini. Gharama hazija kuwepo kihivyo kwa sababu bado tu wanyonge, isipokuwa tunajikamua kamua tu iki hivyo hivyo, lakini kwa kweli kiharama kubwa kiasi hicho hatujamudu harama, kwa sababu bado tuko wanyonge, tunapambana, na ndio maana mpaka hivi sasa hivi ukaona hali zetu ni hizi tulipofikia, bado hapajakidhi mahitaji. Wastani tuliotumia hapa kama shilingi milioni 1.5 kwa kununua hivyo vifaranga. Ndio hivyo tunakamuana kamuana tu. Humu mna idadi ya samaki aina ya changu, muna kamba, muna kaa, muna kasa na samaki aina mpaka bunju, kwa sababu hatuchagui samaki maalumu. Sisi ukiingia kwenye ufugaji wa samaki basi huhitaji wewe utie samaki wa design moja. Samaki tunalisha kwa kupitia samaki aina ya dagaa, na tunalisha kwa utaratibu wa mpangilio. Tunalisha kama siku tatu, tunalisha siku mbili mbili, tunakaa kama wiki hivi hatujalisha tayari, Kwa sababu kwa wale ambao kwa tunafuatilia, kwa wale ambao kwa washaanza kufuga wanatuambia ukiwalisha sana kila leo wanaweza wakatokea madhara kama kuwa na mafuta sana. Wakiwa na mafuta sana, kikitokea kipindi cha kiangazi pale inakuwa tena ni matatizo.
Pamoja na udogo wa ushirika huu, lakini wamejiwekea malengo makubwa ambayo mengine bado hawajaanza kuvuna matunda yake kutokana na changamoto kadhaa zinazowakabili.
Unajua, mara nyingi sio kwamba nyote mtakuwa na imani moja au mtakuwa sawa, hapana.
Unajua wengine watawatakia mema, na wengine kama wana msaada wowote ule wa kuwasaidia basi watakuja watawasaidia. Lakini kuna wengine pia mweza mkafanya kitu pengine kinaweza kikanufaisha jamii mzima, lakini pia kuna wengine wakachukia. Tushapata siku moja kuguia hapa watoto, lakini watoto ndo kama watoto walikuja na utari hapa, ikawa wanavua, lakini tukawachukulia yule kiubinadamu, kwa sababu binadamu ndo hivyo bana. Hatukuchukua hatua yoyote, ila tukaenda tukawapa onyo tu kwamba kwa wazee wao ile ni sehemu ambayo kuwa si twagaramika, tutoa hela na hatuchimbi tu pale bure bure kwa kifua, au tunachimba kwa kifua lakini hatuchimbi bure bure kwamba mtu aje tu hapa halafu aondoke asipate chochote. Kwa hiyo tukaenda kule kwa wazee wao tukawaambia kwamba waheshimu pale pahali na pia watuheshimu sisi.
Vijana hawa wanaielekea serikali kupitia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, ambaye ndiye haswa aliyekuja na dhana hii ya uchumi wa bluu kwa maslahi ya wananchi wa visiwa vya Unguja na Pemba.
Sisi bado kikundi kichanga, hatujafika pale ambapo kwa twahitaji. Changamoto zetu hapa tunazotaka ili tuonekane zaidi, aje Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano, aje Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, ndiye huyo ambaye kuwa katangaza masuala haya ya uchumi buluu, na sisi aje atuone ili watajua namna gani tunaomba misaada, kwa sababu changamoto tunazo nyingi, bado tunapambana, hatujawa na utaalamu, isipokuwa tunauliza uliza tu watu ambao kuwa washaanza kufuga fuga hivi wanatuambia, lakini pia wataalamu tunataka tuwatafute. Unajua tena kama nilivyokuambia, bado tuko watu wa chini sana, bado tuko wepesi kwa ukiuwezo, hatujapata uwezo wa kutafuta wataalamu na bado hatujafika pale ambapo kwa tumekusudia.
Unaweza kupata taarifa zetu mbalimbali kupitia mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter, na kukumbusha kusubscribe ili uwe wa kwanza kutazama taarifa zetu. Mimi ni Zainab Hamis na hii ni VOP TV.